Ninamshukuru Mungu mara tena
Kuko Imana inyemereye ko mpagarara imbere y'ishengero.
kwa sababu Mungu amemkubalia kusimama mbele ya kanisa.
Ndibaza kuva nshitse muri kino gihugu ca Canada
Nafikiria toka nilipofika ndani ya hii nchi na ndani ya hii kanisa, ni ya kwanza kusimama ndani ya kanisa na kusema neno la Mungu,
no muri uru rusengero, ni ubwa mbere mpagarara mu ishengero nk'iri mvuga ijambo ry'Imana, ariko muri Afurika si ubwa mbere.
lakini Afrika sio mara ya kwanza.
Haleluya!
Amen.
Ndashimiye Imana kandi ko yampamagaye
Anashukuru Mungu kwa sababu amemuita
ikemera kuno munsi n'isaha n'itariki
na ikakubali kuwa siku ya leo na tarehe kama na hii
mba ndiho kandi ko ndavuga ijambo ryayo.
awepo na kuwa akisema neno la Mungu.
Nawe uri ngaho uyu munsi,
Na wewe uliyeko hapa siku ya leo, nahitaji kushukuru Mungu kwa sababu upo ukikuwa bado unapumua pumzi ya wazima.
nagomba ushimire Imana kuko yakwemereye kuba uriho ugihumeka impwemu z'abazima. Haleluya!
Amena.
Kuri uyu munsi ni umunsi mukuru wa Pentekoti,
Kwa siku ya leo ni sikukuu njema ya Pentekoste,
ariko amajambo ngiye kugabura saa y'umunsi mukuru wa Pentekoti,
lakini maneno ambayo naenda kuyatumia sio maneno ya Pentekoste, ni maneno amepewa kuyahubiri siku ya leo.
amajambo nahawe kugabura uyu munsi na amajambo avuga ku vyerekeye umugani w'inkumi 10.
Ni neno ambalo linasema kwa wale wanawake 10.
Niyo majambo nagumye mpabwa ko ariyo nkwiye kuvuga uyu munsi.
Ndiyo maneno alikuwa nazidi kupewa siku ya leo, kwa sababu hakuna yule anayejitumikisha.
Haleluya! Kuko nta muntu yikoresha. Iyo umaze kumva ko uzogabura ijambo ry'Imana, uja ku mavi ugasenga Imana, ugasaba ijambo ukwiye gushikiriza uwo munsi.
Ukishaambiwa kwamba utasema neno la Mungu, ni lazima kuomba Mungu, kuomba neno utakayoligabula siku ya leo.
Iryo jambo urihawe n'iryo uvuga.
Hiyo neno utakayopatiwa ndio utasema.
Ntushobora kuvuga ijambo wigeneye wenyine bwawe.
Hauwezi ukasema ingine ambayo iko tofauti na uliopewa.
Ijambo ry'Imana rero ntirisaza,
Neno la Mungu halizeeki,
ryama ari rishasha ku munsi ku munsi, kuko ijambo ry'Imana ryama riryoshe.
linabaki kuwa jipya siku kwa siku. Neno la Mungu linabaki kuwa utamu.
Ijambo ry'Imana ni nk'ikigigu c'ubuki.
Neno la Mungu ni kama asali.
Ubuki nta munsi n'umwe uzorya ngo wumve bubishe canke burura, bwama buryoshe igihe cose.
Asali hakuna siku utaisikia ni chungu, inakuwa nzuri siku zote.
Haleluya!
Amen.
Nagomba tuzingurure ibitabo vyacu,
Ninawaomba kufungua vitabu.
tuzingurure muri Matayo, Matayo igice ca 25.
Tufungue Mathayo, Mathayo 25.
Dusabe umuntu asoma anyarutsa mu Kirundi,
Tutaomba atakayesoma kwa haraka ndani ya Kirundi aanzie mstari wa kwanza
ahere ku murongo wa mbere ashitse ku musitari wa 13.
mpaka 13.
Badufashe bagende uko nyene banyarutse mu bwihuti.
Karibu mfanye kwa haraka.
Kwa Kiswahili panasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumulika bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakaanzisha wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokea, tokeni, haya bwana harusi tokeni mwende kumulaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hata hayatutoshi sisi ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akawajibu akasema, amini nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Amen.
Matayo 25 umurongo wa mbere gushika 11 haravuga ngo umutwe w'amajambo: umugani w'inkumi 10.
Ico gihe ubwami bwo mw'ijuru buzosa n'inkumi 10 zajanye amatara yazo zija gusanganira umukwe. Batanu muri bo bari bijuju, bandi batanu bari abanyabwenge. Kuko vya bijuju mu kujana amatara yavyo bitajanye n'amavuta, ariko abanyabwenge bo bajanye n'amavuta mu macupa yabo hamwe n'amatara yabo. Umukwe agitebaganye bose barahunyiza barasinzira. Mu gicugu humvikana urwamo ngo: "Nguyu umukwe, nimusohoke mumusanganire." Buno za nkumi zose zirazanzamuka zitunganya amatara yazo. Vya bijuju bibwira abanyabwenge biti: "Nimuduhe se ku mavuta yanyu, kuko amatara yacu ariko arazima." Ariko abanyabwenge barabishura bati: "Kumbure ntiyodukwira twese, ibyiza nimuje kubadandaza mwigurire." Bakigiye kugura, umukwe arashika, abiteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurugagwa. Mu nyuma za nkumi zindi nazo ziraza ziti: "Mufasoni, mufasoni, nutwugururire." Nawe arabishura ati: "Ndababwira ukuri, simbazi. Nuko mwame mugavye, kuko mutazi umunsi canke isaha." Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amajambo y'Imana aratubariye
Neno la Mungu linatuambia
umugani w'inkumi 10.
Mfano wa wanawake 10.
Inkumi 10 barateguye kuza gusanganira umukwe.
Mabinti 10 walikuwa wanaenda kukutanana na bwana harusi.
Harimwo batanu b'ibijuju,
Kulikuwa mo watano wapumbavu
habamo na batanu b'incabwenge.
na kulikuwa watano wenye akili.
Batanu b'ibijuju
Watano wapumbavu
bateguye amacupa agaragara,
waliandaa chupa ambazo hazina kitu, hamkuwa mafuta.
atana amavuta arimo. Incabwenge nazo
Wale wenye akili wakajiandaa vizuri, chupa zao wakatia mafuta ya kutosha.
ziritegura neza, amacupa yabo bashyiramo amavuta akwiye. Umunsi urashika bagenda mu bukwe.
Kipindi kikafika, wakaenda kwenye sherehe.
Bose bari bazi ko biteguye,
Wote walikuwa wamejua kwamba wamejiandaa.
ariko ntihamenyekana yuko harimo abantu batiteguye neza.
Haikujulikana kwamba kuna watu ambao hawakujiandaa vizuri.
Umwanya uragera.
Muda ukafika.
Umwanya ugeze,
Muda ulipofika,
nkumbure umwanya utaragera, harageze igihe bararambirwa, ijoro riratangura,
kipindi kabla muda haijafika walichoka na usiku ukaingia, Wakaanza kusinzia.
batangura guhunyiza. Bagitanguye guhunyiza,
Walipoanza kusinzia,
mu gicuku ngo humvikana urwamo,
usiku kukatokea fujo,
ngo: "Nguyu umukwe, nguyu umukwe arashitse, nimumusanganire."
ndiye bwana harusi anafika, bwana harusi anafika.
Abiteguye neza,
Wale ambao wamejiandaa vizuri,
bamwe biteguye bafise amacupa arimwo amavuta yabo akwiye,
wale ambao wamejiandaa kabisa, ambao chupa zao ziko na mafuta ya kutosha,
ndiko ndiyumvira baca bafata ibibiriti vyabo baradomeka ya matara,
walipita wanakamata almeti zao na kuwasha zile taa, mataa yakawaka.
amatara acaraka. Vya bijuju
Wale wapumbavu
baca barafata nabo baradomeka ya macupa yabo ata kintu kirimwo,
nao wakawasha ile mataa yao na hamna kitu,
aca bica birazima ntivyatsi.
Ikazima, ikuwaka.
Batangura kwiyumvira kuza gusaba bagenzi babo
Wakaanza kufikiria kwenda kuwaomba ndugu zao, mutupatie kumafuta yenu nasi, kwa sababu taa zetu zimezima.
ngo: "Nimuduhe ku mavuta yanyu natwe, twa amatara yacu aratuzimanye." Ariko abanyabwenge biteguye
Lakini wale wenye akili wamejiandaa.
bababwiye ngo: "Nkumbure ntiyo dukwira twese,"
Unakumbuke kwamba hayatatuenea sisi sote.
ngo: "Iciza agenda kubadandaza mwigurire."
Kizuri nenda kwenye maduka mkanunue.
Vya bijuju baragiye,
Wale wapumbavu wakaenda,
batanguye kujagaja bagenda guhiga iyo bagura.
wakaenda kutafuta mahali watanunua.
Bakigiye muri uwo mwanya,
Walipoenda hiyo saa, bwana harusi akafika.
umukwe aca arashika. Bamwe bitegura neza, bafise amatara yabo n'amacupa yabo, amavuta yabo akwiye neza, amatara yabo ariko araka, baca binjirana n'umukwe, barasanganira umukwe kuko bari biteguye, bari biteguye ata ngorane bafise.
Wale ambao wamejiandaa vizuri, ambao wana mataa yao na chupa zao na mafuta yao ambayo imejaa, mataa yao inawaka, wakaingia pamoja na bwana harusi, wakafurahia pamoja na bwana harusi, kwa sababu walikuwa wamejiandaa, kwa sababu walikuwa wanajiandaa bila shida.
Baca barinjirana n'umukwe mu mwanya.
Wakaingia na bwana harusi kwenye sherehe.
Bamaze kwinjira muri uwo mwanya, urugi rwaciye rwugarwa.
Walipoingia, mlango ukafungwa.
Vya bijuju igihe bavuye kurondera ya mavuta,
Wale wapumbavu walipoenda kutafuta hayo mafuta wakarudi, hajui kwamba waliyapata ama hawakuyapata.
sinzi ko babayarose nuko batayarose, ariko Bibiliya itubariye ngo
Lakini Biblia inatuambia walipofika wamekutana mlango umefungwa.
bagishika basanze urugi rwugawe, batangura kudodora, batangura kudodora
Wakaanza kugonga mlango. Wakaanza kugonga mlango.
ngo: "Mufasoni, mufasoni, nutwugururire."
Tufungulie, tufungulie.
Nawe yabishuye ngo: "Ndababwira ukuri,
Naye akawajibu, niwaambie kweli, siwajui.
sindabazi." Iyumvira iryo jambo ngo nuko mwame mwiteguye, kuko mutazi umunsi canke isaha.
Jiulize hiyo neno. Ndio hivyo mbaki mnajiandaa, kwa sababu hamjui siku wala saa.
K'uyu munsi n'isaha n'itariki
Kwa hii siku ya leo, kwa hii sana hii tarehe,
Imana yagombye ko tumva aya majambo.
Mungu alikusudia tusikie hili neno.
Hari impamvu Imana yaba yagombye ko twumva aya majambo,
Kuna sababu Mungu alitaka tusikie haya maneno.
twumve ko twiteguye mu mitima yacu.
Tujiulize kwamba tumejiandaa ndani mwetu.
Aha hantu turi turabageni, turi za nkumi 10.
Hapa ambapo tulipo sisi ni wasafiri. Tuko wale wanawali 10.
Ego, turimwo abagabo, abakenyezi, abana, imisore n'inkumi, ariko turi za nkumi 10 muri kano kanya.
Ijapo kuna wanaume, wanawake, watoto, vijana na wanawake na wakike. Lakini sisi ni wale wanawali 10.
Mbega wowe uri mu mugwi uwuhe?
Je, wewe uko kwenye parti gani?
Wowe uri muri wa mugwi w'abantu batanu b'ibijuju
Je, wewe uko katika wale watano wapumbavu
bafise ya matara yabo ata kintu kirimo kigaragara,
ambao wako na zile taa ambazo ziko vide?
canke uri muri wa mugwi w'inkumi zitanu z'incabwenge
Wala uko katika wale wanawali 5 wenye akili ambao wamejiandaa vizuri, ambao wana mataa yenye kujaa mafuta?
ziteguye neza, zifise amatara yuzuye amavuta? Umukwe aza gushikira,
Kipindi bwana harusi atakapofika, uwashe taa lako ili upate kuingia na bwana harusi.
udomeke itara ryawe kugira winjirane n'umukwe. Niwiyumvire, nanje niyumvire, umugwi noba ndimwo canke umugwi nawe wowe urimo.
Ujiulize na mimi nijiulize, kazi ambayo ninaifanya kama kazi unaifanya.
Haleluya!
Amena.
Niwasanga Mpwemu w'Imana niyakubwira turi mu mugwi wa vya bijuju bidafise amatara,
Ukijikuta Roho wa Mungu akikwambia kwamba uko katika wale watano wapumbavu, ushuke mbele za Mungu na kuomba toba na rehema, mwambie Mungu nijazie tena taa langu.
ufukame imbere y'Imana usabe Mpwemu yakuzuriza amatara, kuzuriza amavuta mu matara yawe. Haleluya!
Amena.
Niwasanga uri muri cya gice cy'abanyabwenge
Ukikutanisha uko katika wale wanawali 5 wenye akili ambao wamejiandaa vizuri waingie pamoja na bwana harusi, useme Mungu usifiwe sana kwa sababu niko katika walio wazuri.
biteguye neza bakinjirana n'umukwe, uvuge ati: "Imana ahabwa icubahiro kuko ndi muri wa mugwi." Ko kuri wa munsi ngoma ndababwiza ukuri, nta muntu azokwisigura.
Kwa sababu ile siku nataka kuambia kweli, hakuna ambaye atakayejieleza.
Kuri uwo mwanya ntibisigura, nta mwanya yabahaye ngo bisigure ngo twebwe ngo twagiye kugura ku badandaza.
Kwa huyo wakati hakuna aliyejieleza. Hakuwapea muda wa kujieleza. Sisi tumeenda kuachia muda wa kusema sisi tulienda kutafuta.
Bo baradodoye ngo: "Mufasoni, mufasoni, twugururire."
Waligonga mlango, tufungulie, tufungulie.
Nta mwanya yabahaye wo kwisigura, nta wari uhari.
Hakuwapatia muda wa kujieleza.
Yababwiye ngo: "Ndababwiza ukuri, sindabazi."
Aliwaambia, acha niwaambie kweli, siwajui.
Biteye agahinda hamwe noba ndi ngaha canke nawe uri ngaha, kuri wa munsi nkazobwirwa ngo: "Ndakubwiza ukuri, sindakuzi."
Inaumiza kuona niko hapa na wewe uko hapa. Kwa hiyo muda nikaambiwa nikwambie kweli, sikujui.
Biteye umubabaro. Bene data, nshuti z'umusaraba, shengero ry'Imana, uyu munsi Mpwemu Yera
Inaumiza sana. Wapendwa kanisa la Mungu, siku ya leo Roho Mtakatifu anatuambia tuandae taa zetu, yawemo mafuta, ili bwana harusi atakapofika taa zetu tuziwashe ili tupate kumkutanisha.
adusaba gutegura amatara yacu abemwo amavuta, kugira aho umukwe ashikira duce tudomeka amatara yacu, duce tumusanganira. Haleluya!
Amen.
Ijambo Imana yampaye niri, nagomba ndarirangiri kuko jewe navuze ati mvuga ivyo Mpwemu Imana yantumye.
Neno la Mungu ambaye amempea ni hili. Yeye anasema yale ambayo Roho Mtakatifu amemtuma.
Nagomba mwihangane, nagomba ndarirangirize muri veresi imwe y'indirimbo yo kuri iri jambo nyene.
Nahitaji msamehe. Nahitaji kumalizia katika kipindi kimoja cha nyimbo ya hiyo hiyo nyimbo.
Ndayinyarutsa kuko niko navyumvise.
Ndivyo alivyoisikia.
Iyi ndirimbo ivuga gutya:
Nyimbo inasema hivi:
Ndabafitiye inkuru nziza uyu munsi y'ubutumire bwiza bwo mu ijuru, ni mwebwe nyene muzobutaha, kandi ntimuze mwigere musamara. Igihe azazira jewe sindakizi, ariko kimwe gusa muhore mwiteguye. Mu gicuku niyo bari basinziriye, ku misozi niyo humvikana inzamba, ati: "Nimuvyuke, nimuvyuke, mudomeke amatara, Ushimira ijambo ryawe Mwami ushikirije ubwoko bwawe, ijambo ryawe ushikirije ishengero ryawe. Ndasavye Mpwemu yangu ahishurire ishengero ryawe icyo washatse kutubwira uno munsi. Maze Mwami Yesu, ndasavye ngo amatara yacu uno mwanya ariko arazima, utwuzurize amavuta yawe ya Mpwemu Yera, kugira ngo amatara yacu yame yaka ibihe byose. Uzoba ukoze. Ubane natwe, ubane n'ishengero ryawe. Ndabisavye mu izina ryawe ryera, amen.
Amena.
Haleluya, haleluya.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amena.
Imana ihabwe icyubahiro cyane.
Amena.
Uyu munsi ntabwo gushimira muri kano kanya abakozi b'Imana
Muda huu nimeshukuru watumishi wa Mungu
batwizigiye twebwe nk'abakenyezi kugira ngo baduhe uyu mwanya.
ambao walituamini sisi wakina mama ili watupe muda huu.
By'ukuri ndabasabe abakenyezi mwese mudufashe dukomere amasi abakozi b'Imana.
Kiukweli ni wasi wakina mama tuwapigie makofi watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tubakomere amashi, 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 amashi menshi, amashi menshi.
Makofi mengi. Makofi mengi.
Amen.
Amen.
Turabashimiye cyane barongozi bacu, uhereye kuri askofu wacu, abapasiteri, ivugabutumwa, mwese turabashimiye kuko mwatwizigiye uyu munsi mukaduha kugira ngo natwe duhagarare imbere yanyu, imbere y'Imana.
Tunawashukuruni sana viongozi wetu, kuanzia kwa askofu wetu, wachungaji, wainjilisti, wote tunawashukuru kwa sababu mlituamini siku ya leo, mkatupa ili tusimame mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Amen.
Amen.
Ndashimiye Imana kandi impaye umunsi umwanya guhagarara hano ndi muzima n'umuryango wanje wose uri amahoro.
Namshukuru Mungu pia ambao amenipa kibali cha kusimama mahali hapa nikiwa mzima
Amen.
pamoja na familia yangu yote ikiwa salama.
Kandi namwe ndabashimiye ukuntu mutekereje
Nawashukuru na nyinyi wote namna ambavyo mmetulia.
uyu mwanya. Rero dusabe tumukurikire ijambo ry'Imana.
Kwa muda huu niombe tuendelee kusikiliza neno la Mungu.
Tugomba dusome muri Yohana 14 ku murongo wa 15,
Tunasoma kitabu cha Yohana 14:15, mistari miwili kwa Kiswahili na kwa Kirundi, wasome kwa kuharakisha.
dusome imirongo ibiri. Abadusomera mu Kiswahili, mu Kirundi musome mubangutse. Yohana 15 ku murongo wa 14, 15.
Kwa Kiswahili panasema 14:15 tunasoma, mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Bana, imirongo ibiri.
Tunarudia, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Amen.
Amen. Agira udusomera dusome.
Yohana 14 umurongo wa 15 gushika 16 baravuga ngo umutwe w'amajambo: Yesu asezeranya kurungika Mpwemu Yera. 15: Nimwankunda muzokwitondere ibyagezo byanje, nanje nzosaba Data nawe azobaha uwundi mwitsa ngo azabe namwe ibihe bidashira. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yesu arabwira abigishwa biwe ati nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje, nanjye nzosaba Data azobaha uwundi mwitsa.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba atawapa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ngo uwo mwitsa azobana namwe ibihe byose, kandi azobigisha, azobarongora, azobibutsa.
Tena huyo Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na nyinyi siku zote, na tena atawafundisha, atawaongoza, atawakumbusha.
Amen.
Amen.
Ku murongo wa cumi na kangahe hajya hakurikira 17, 17 agira dusomera
Pale kwa mstari unaofuata 17,
17.
Niwe Mpwemu w'ukuri, uwo ab'isi badashobora kwakira kuko batamubona kandi batamuzi. Mweho muramuzi kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Amen.
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humwona wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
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 Ngo niwe Mpwemu w'ukuri, uwo ab'isi badashobora kumenya, ntibamuzi, ntibashobora kumwakira.
Ndiye Roho wa kweli, wale ambao wa duniani hawezi kumpata, hawamjui, hawawezi kumpata.
Amen.
Amen.
Ntibafise ikibanza cyo kumwakiriramo, ariko ngo mweho muramuzi kuko abana namwe.
Hawana nafasi ndani, hawana nafasi ya kumpokea ndani, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anaishi pamoja na nyinyi.
Amen.
Amen.
Yariko abwira abigishwa biwe.
Alikuwa anawaambia wanafunzi wake.
Amen.
Amen.
Mpwemu Yera uri nawe,
Roho Mtakatifu naye kama hauna, siku ya leo jiandae.
nimba utamufise uyu munsi witegure. Harageze igihe rero baramwakira nk'uko bari basezeraniwe.
Ilifika wakati sasa wakampokea kama vile wameahidiwa na Mungu.
Turabe mu Byakozwe n'Intumwa 1,
Tuone Matendo ya Mitume 1.
Byakozwe n'Intumwa
Matendo ya Mitume
N'intumwa rimwe sabe wa muntu asoma abe hafi cyane.
Niombe yule mtu akusoma awe karibu sana.
Asome kuri 4 tugana turanangananga.
Tutaenda tunarukaruka.
Hari amajambo ngomba asome kuri 4, asome imirongo ibiri, 4 na 5.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, panasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen.
Ivyakozwe n'intumwa 1, umutwe w'amajambo uravuga Yesu aduzwa mu ijuru. Umurongo wa 4 haravuga ngo maze akoranye nabo arabihanikiriza ngo ntibave i Yerusalemu, atari murorere isezerano rya Data iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na Mpwemu. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aho hose yari kumwe n'abigishwa biwe, yarakoranye nabo, arabihaniza, arababwira ati
Hapa alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa amekusanyika pamoja nao, akawasihi, akawaambia
mugume hamwe, murindire, mugende Yerusalemu, maze nzobarungikira Mpwemu wanje,
mubakie sehemu moja, musubiri mwende Yerusalemu, nitawaagizia Roho Mtakatifu na atakuwa pamoja na nyinyi.
maze azobana namwe. Ngo kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho muzobatizwa na Mpwemu Yera.
Kwa sababu Yohana alikuwa anabatiza na maji, lakini nyinyi mtabatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Yariko arabategura, kandi Yesu yaragomba gusubira mu ijuru.
Alikuwa anawaandaa. Tena Yesu alikuwa anahitaji kurudi mbinguni.
Ico gihe yariko aragenda, yariko arabategura.
Wakati huo alikuwa anaenda, akawa anawaandaa.
Niyo majambo ya nyuma Yesu yavuze aho yagenda mu ijuru.
Ndio maneno ya mwisho aliyozungumza nao, akawa anaenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twitegure rero natwe uko tuguma dusoma, uguma wiyumvira, mbega ndafise Mpwemu Yera?
Tujiandae sasa na sisi, kama vile tunavyoendelea kusoma, uendelee kujifikiria. Je, nina Roho Mtakatifu?
Mpwemu Yera ari muri jewe?
Roho Mtakatifu yupo ndani yangu, nilishampokea kweli kweli?
Naramwakiriye koko? Ugume wiyumvira, uko uzaguma wiyumvira, Imana na yo muri kumwe ngaho iraza kukwereka ati ntawe ufise cyangwa uramufise, kuko hariho abantu bamutakaje.
Uendelee kutafakari. Na mtakavyoendelea kutafakari, ndio namna ambavyo mko na Mungu hapo hapo. Mungu atakuonyesha unaye ama hauna, kwa sababu kuna watu walimpoteza.
Amen.
Amen.
Soma kuri 8
Soma 8.
aha nyene umurongo w'8.
Ariko mweho muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako, muzoba ivyabona byo gushingira intahe i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Amen.
Lakini mtakapopokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Arababwira ati ariko mweho muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe i Yerusalemu n'i Yudaya no gushika ku mpera y'isi.
Akamwambia, lakini nyinyi mtapewa nguvu wakati Roho Mtakatifu atakaposhuka, mtakuwa mashahidi ya kunishuhudia kuanzia Yerusalemu, Yudaya pamoja na mwisho wa dunia.
Haleluya.
Amen.
Niyo ntego Imana ifise kuri twebwe, niyo ntego.
Ndio malengo ya Mungu aliyoko juu yetu. Ndio malengo ya Mungu aliyoko juu yetu.
Amena.
Amen.
Ngomba ndababwira intego y'Imana kuri twebwe Abanyafurika, Abakongomani, Abarundi, Abanyarwanda, si ukutuzana ngo tuze kurya inkoko.
Nataka niwaambie malengo ya Mungu kwetu sisi watu wa Afrika, Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, sio kuleta tu tule kuku.
No.
Hapana.
Amen.
Amen.
Si ukutuzana ngo tuze kurya inkoko gusa, si ukutuzana ngo tuze kubaka amazu yacu, si ukutuzana ngo tuze gukora ibyacu, ubutunzi bwacu.
Sio Mungu kutuleta tu tule kuku tu, au tujenge majumba yetu, tufanye mambo yetu au utajiri wetu.
No.
Hapana.
Intego y'Imana yatuzanye ngo tuze kuyishingira intahe mu mahanga, tubwire abatazi Imana kugira ngo bayimenye.
Malengo ya Mungu ambayo Mungu alituleta tuje kumshuhudia kwa mataifa, tuwaambie wale hawamjui Mungu ili wamjue Mungu.
Amen.
Amen.
Nk'uko yabwiye abigishwa biwe ati muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako, muzoba bo kunshingira intahe.
Kama alivyowaambia wanafunzi wake, mtapewa nguvu wakati Roho Mtakatifu atakaposhuka, mtakuwa mashahidi wangu na mtakuwa na hayo yalitokea, yalifika, walimshuhudia wanafunzi wake.
Kandi byarabaye, byarashitse, baramushingiye intahe. Abigishwa biwe bamaze kwakira Mpwemu Yera baragiye i Samariya, baragiye i Yudaya, i Yerusalemu, bashingira intahe kugeza yuko bose bahinduye abantu benshi, bahinduriye abantu benshi ku gakiza gushika n'uyu munsi agakiza karadushikiye kubera intumwa za Yesu.
Walipompokea Roho Mtakatifu walienda kuanzia Samaria, walienda Yudaya, Yerusalemu, wakamshuhudia hadi watu walibadilisha watu wengi, walibadilisha watu wengi kupokea wokovu. Hadi leo wokovu ulitupatia kwa sababu ya mitume wa Yesu.
Amena.
Amen.
Uyu munsi kuba uri hano ni kubera intumwa za Yesu bemeye kuguma muri iriya nzu bari babariwe, nuko bemeye kuguma aho Yesu yari yababwiye ati muduge Yerusalemu, mugume mw'iriya nzu, hanyuma nanje nzobarungikira Mpwemu Yera.
Siku ya leo uko hapa ni kwa sababu ya mitume wa Yesu walibaki ndani ya nyumba ambayo alikuwa ameambiwa, kwa sababu alikubali kubaki pale ambapo Yesu alikuwa amewaambia mpande Yerusalemu, mkae ndani ya ile nyumba, ndipo sasa nami nitawashushia Roho Mtakatifu.
Yarazi ko batashobora kubishobora badafise Mpwemu Yera, yarazi ko batabishobora
Walikuwa hawajui kama wanaweza kuwaweza bila Roho Mtakatifu. Walikuwa Angalia neno lingine.
Tugiye kuraba irindi jambo. Ndiko ndaba umwanya. Amen.
Amen.
Musenge cyane. Ngomba uyu munsi, numva uyu munsi hari abantu baronka Mpwemu Yera.
Mjiombee sana. Nahitaji siku ya leo.
Uyu munsi ndumva hari abantu bamuronka.
Nasikia leo kuna watu watapokea Roho Mtakatifu. Nasikia kuna watu watampokea.
Nanjye ugasamara ntumbaze, ugasamara ntumbaze. Uyu munsi warasengewe, uyu munsi warasengewe, ugasamara wewe watakaje Mpwemu Yera, ugasamara ntumbaze.
Ukizubaa shauri yako. Siku ya leo uliombewa. Siku ya leo uliombewa. Ukizubaa, roho uliyompoteza. Ukizubaa shauri yako.
Tugiye gusoma 13, 13, mudusomere Yohana hajya nyene
Tunaenda kusoma 13. 13.
Bashitseyo,
ibyakozwe n'intumwa 13, ucubandanya gushika kuri 14.
bashitseyo, turabandanya.
Soma.
Bashitseyo barurira baja mu nzu yo hejuru aho bari basembereye, ari Petero na Yohana na Yakobo na Anderea na Filipo na Toma na Bartolomayo na Matayo na Yakobo mwene Alufayo na Simoni Zeloti na Yuda mwene Yakobo. Abo bose basenga badahumeka n'umutima uhuye, hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene nyina. Amen.
Amen. Hata walipofika, walipoingia, wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro, Yohana na Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo, Matayo, Yakobo, Alfayo, Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao, pamoja na wanawake, Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Siku zile tunarudia, wote hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Maria mama yake na Yesu na ndugu zake. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ngo bashitseyo muri ya nzu aho Yesu yari yababwiye, bakoranye barasenga Imana.
Walipofika huko katika nyumba hiyo, pale ambapo Yesu aliwaambia, wakakusanyika, wakamwomba Mungu.
Bari benshi, mwabumvise, bari ndibaza barashika 11.
Walikuwa ni wengi, mumewasikia. Walikuwa wanafika 11.
Amen.
Amen.
Bari abigishwa ba Yesu, ngo bari kumwe n'abagore n'abagabo, barasenga Imana, barasenga Imana.
Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu wakiwa na wanawake na wanawake na wanaume, wakamwomba Mungu, wakamwomba Mungu.
Ntibabaye mu matiku, nta saku babayemo, nta kwankana babayemo, nta shari babayemo, nta bubi babayemo.
Hawakuwa kwenye mapigano, hakuwa kwenye umbea, hakuna mambo ya kuchukiana, hawakuwa na chuki ndani yao, hakuna na ubaya wowote ndani yao.
Bagiye hamwe barasenga Imana, baraba Imana, bamanza kwiyeza, baritunganya,
Walikusanyika pamoja, wakaanza kumwomba Mungu, wakamwangalia Mungu, wakaanza kujitakasa, wakajitengeneza.
Imana irababona.
Mungu akawaona.
Amen.
Amen.
Barasenga ngo bahuje umutima, bahuje umutima, bari ikintu kimwe.
Wakamwomba Mungu wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa ni kitu kimoja.
Ngoma ndakubwire, baca umugani ngo umoja ni nguvu,
Nataka nikwambie, wanasema methali, umoja ni nguvu. Bavuga ubumwe ni nkomezi.
umoja ni nguvu.
Ubumwe ni nkomezi.
Twese ishengero hamwe twasenga Imana turi ikintu kimwe, nta n'umwe yosigaye adafise Mpwemu Yera.
Sisi wote kanisa tukiomba Mungu tukiwa ni kitu kimoja, hakuna mtu ambaye anaweza kabaki bila kuroho Mtakatifu.
Kandi ngoma ndababwire, mumaze kwakira Mpwemu Yera wese, abakozi b'Imana, haleluya, abakozi b'Imana, abakozi b'Imana, muriko muranyumva?
Nataka niwaambie, unapopokea Roho Mtakatifu wote watumishi wa Mungu, amen, haleluya. Watumishi wa Mungu mnanifuatilia, nataka niwaambie, hii kanisa lote likijaa Roho Mtakatifu, watumishi hawawezi kuhangaika tena, hawawezi kuhangaika tena, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndio anakwamba anakunyangua, ndio anakufundisha, ndio anakuongoza.
Ngoma ndababwire, hamwe n'ishengero ryose yokuzura Mpwemu Yera, abakozi ntimwosubira guhangayika, ntimwosubira haba namba, kuko Mpwemu Yera niwe agira yikorera, niwe aca abigisha, niwe aca abarongora. Igituma abakozi muhangayika cyane mukavuga mugasarara ni ukubera bamwe Mpwemu Yera baramutakaje, baratakaje, basigaye barongorwa n'umubiri gusa, bagaca bavuruga, ntibumvire abakozi.
Kwa sababu watumishi wa Mungu, kinachowafanya mhangaike na mnachoka ni kwa sababu Roho Mtakatifu baadhi walimtupa Roho Mtakatifu. Amen. Wanaongozwa na mwili tu, alafu wanavuruga mambo. Watu wengine watumishi wakisema, alafu wanaenda huko wakaanza kupinga.
Abakozi bavuga nabo bakagenda iyo bagatangura kubipinga. Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Mpwemu Yera yaragiye, baramutakaje.
Roho Mtakatifu alishaondoka, walishampoteza.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Haleluya.
Amen.
Twakire Mpwemu Yera uyu munsi.
Tupokee Roho Mtakatifu siku ya leo.
Ndabasaba uyu munsi ntiwajyane utarose Mpwemu Yera, kubera ni surprise y'Imana yaduhaye.
Niwaombe siku ya leo isipotee bure. Usipoteze bila kupokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni maandalizi ya Mungu.
Uyu munsi ari benshi bapfuye batabonye uyu munsi.
Wengi wamepotea, lakini wewe leo, siku ya leo, upokee Roho Mtakatifu.
Mwakire Mpwemu Yera. Bari bafise umutima umwe, bahuje umutima, n'ingingo, bituma Imana iranezerwa, irabaraba, kubera ryari isezerano ryabo, ikirarekura igihuhuta cy'umuyaga.
Walikuwa na moyo mmoja, wakiwa wameungana pamoja, mmoja, Mungu akafurahi, akawaangalia, akatimiza ahadi yake, akaachia Roho Mtakatifu upepo, namna ilivyokuwa.
Reka tugisome ingene vyagenze, muvyumvirize, kuko bari bahuje umutima.
Tusikilize namna ilivyotokea.
Yari ngombwa Imana ibikore.
Ilikuwa ni lazima Mungu ayafanye, kwa sababu waliomba wakiwa kitu kimoja, mmoja, bila kudharau mtu mwingine, wakiwa wanaomba msamaha.
Basenga bahuje umutima n'ingingo, umutima n'inama, ataboneka uruwundi, basaba imbabazi. Petero, jewe nahora mbona ugoma wisabisa ijambo, nkaca mbona yuko wishira hejuru, barakuneguye, mbabarira,
Petro alikuwa anaona anajiombesha neno, na wewe naona unajiinua juu. Wewe Jitakasa.
Yohana, nahora mbona wibera mu gikiriza ca Yesu, nkaca nibaza wewe ni wewe nyene, nkaca ndakunegura.
Kwani Yohana, nilikuwa naona unaketi kwenye kifua cha Yesu, alafu nikajiuliza ni wewe mwenyewe, nikakudharau.
Girira imbabazi Yohana, babasaba ni imbabazi zivuye mu mutima.
Nisamehe Yohana. Wakaomba misamaha siku zinazotoka moyoni.
Imana irungika Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu akashuka.
Nimwumvirize rero, tugiye gusoma ijambo ry'Imana rya nyuma tugiye kurangiza.
Sikiliza sasa, tunaenda kusoma neno la Mungu la mwisho hapa
Aha nyene kabiri kuri kabiri guheraho,
hapa hapa, pili, hapo hapo pili,
musome imirongo itatu mugeze kuri kane,
tutasoma mstari wa, tunaanza Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza, panasema hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja.
mugeze kuri kane.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba ile yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, mmoja wao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Ibyakozwe n'intumwa igice ca kabiri umurongo wa mbere gushika kuri kane. Ukuza kwa Mpwemu Yera. Umunsi wa Pentekoti ushitse, bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka nk'uguhuhuta k'umuyaga w'inkomezi, gikwira hose mu nzu bicayemwo. Habonekera ibirimi vyigabanije nk'ivy'umuriro, bibaja kumwe kumwe.
Baja kumumwe.
Kadusubiremo ku murongo wa tatu. Habonekera ibirimi vyigabanije nk'ivy'umuriro bibaja kumwe, bose buzuzwa Mpwemu Yera, batangura kuvuga izindi ndimi uko Mpwemu abahaye kuzivuga.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Ushobora kubona umuntu ari kuvugishwa mu zindi ndimi ugatangara ati uryaga n'ibiki nibikiga.
Unaweza kuona mtu anaanza kutabiri kwa lugha ukashangaa hii ni nini? Imetokea nini?
Amen.
Amen.
Ntutangare.
Usishangae.
Byatanguriye hehe?
Yalianzia wapi?
Byatanguriye hehe?
Yalianzia wapi?
Yerusalemu, muri ya nzu bakoranye.
Yerusalemu, katika nyumba ile wakiwa wamekusanyika pamoja.
Amen.
Amen.
Bakoraniye hamwe, maze haza igihinda gihuta cyane, umuyaga ngo w'inkomezi nyinshi uhuta urahuta, maze bose kuko bari biteguye, bari ikintu kimwe, baca buzuzwa Mpwemu Yera.
Walipokusanyika pamoja, kukaja uvumi, uvumi unaovuma sana, uvumi wenye nguvu sana, upepo ukawa unavuma, ukavuma, ndipo wote, kwa sababu walikuwa wamejiandaa, walikuwa ni kitu kimoja, wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ngoma ndababwire,
Nataka niwaambie, amen, nataka niwaambie, huu ni wakati wetu, kwa sababu tuliahidiwa.
amen. Ngoma ndababwire, iki ni igihe cyacu kuko twarabisezeraniwe. Aya majambo sindayashitseko, hakurya yariho biravugwa ukuntu Petero amaze kuronka Mpwemu Yera yaciye aronka ubushizi bw'amanga, arababwira ati nimutangare, kuko hari hashobagizwa abantu benshi, abantu benshi cyane baratangara, bavuga ibi n'ibiki bibaye, aba bantu baraborewe.
Haya maneno sikuyafikia hapa chini pako. Pakasemekana Petro alipopokea Roho Mtakatifu alisimama kidete, akaanza kuambia, msishangae, kwa sababu kulikuwa na watu wameshangaa, watu wengi sana wakashangaa, wakasema haya ni nini yametokea? Hawa wamelewa au?
Ariko Petero arababwira ati ntibaborewe, ubu ni saa 3 z'igitondo,
Lakini Petro akawaambia hawa hawajalewa, kuanzia mida ya saa 3 asubuhi haya yametokea.
ibi bibaye ni isezerano ry'Imana rishitse, ni Mpwemu w'Imana atanzwe.
Ni ahadi ambayo Mungu ametimiza, ni Roho Mtakatifu ametolewa.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Uyu munsi rero hageze natwe ko duhabwe Mpwemu Yera.
Siku ya leo sasa imefika wakati wa kupokea Roho Mtakatifu.
Mama nababwire, twarasezeraniwe.
Nataka niwaambie, tuliahidiwa.
Ijambo ry'Imana riratubwira yuko muri Yoweri bazosuka Mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose mu gihe cy'iherezo.
Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Yoeli, nitamwachia Roho wangu kwa viumbe vyote wakati wa mwisho, binti vijana wenu, bibi vizee na mabibi watatabirishwa pamoja na mimi.
Abahungu banyu, abakobwa banyu, abatama n'abatamakazi bazovugishwa nanje. Abatama n'abatamakazi bazorota inzozi.
Wabibi na bibi vizee watafunuliwa,
Abakiri bato ngo bazovugishwa nanje.
vijana watatabirishwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Mwitegure rero.
Jiandae sasa.
Nkunze kubona abantu bugwaruka cyane, muri baruka cyane, ariko mumenye nubwo muyugara isezerano ryanyu.
Huwa naona mara nyingi vijana, nyinyi vijana mnajifunga sana, lakini mjue kwamba haijapokuwa mnajifunga ahadi yenu, na ijapokuwa watu wamejifunga sana, nataka mniangalie.
Kandi ndabona abantu bayunamye cyane, ngoma mundabe abantu bose munamye, unamuka, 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 n'igihe cyawe cyo kuronka Mpwemu Yera.
Naomba watu wote mnaoinama mniangalie, mniangalie. Ni wakati wenu, kwa sababu Roho Mtakatifu.
Amena.
Amen.
Ugomba kuba wese kuja mu ijuru,
Ukitaka kwenda Yangu Katika mambo ya Mungu.
Imana. Nakunze Mpwemu Yera.
Nilipenda sana Roho Mtakatifu.
Kuva nkiri muto.
Kwanza niko mdogo.
Abakozi b'Imana barigisha ibikorwa vya Mpwemu Yera.
Watumishi wa Mungu walikuwa wanafundisha mambo ya Roho Mtakatifu.
Nsanga Mpwemu Yera arakomeye.
Nikakuta Roho Mtakatifu ni mtu mzito sana.
Ndifuza kuronka Mpwemu Yera.
Nikatamani kupata Roho Mtakatifu.
Ntazi ko mfise Mpwemu Yera.
Nikatoka mahali hapo sijui kuwa nina Roho Mtakatifu.
Ndasaba Imana.
Na nikamwomba Mungu.
Namira ku bakozi.
Nilikuwa naenda kwa watumishi wa Mungu.
Naragoye abakozi cyane.
Nilikuwa nawasumbua sana.
Amen.
Amen.
Naragoye abakozi.
Nilikuwa nawasumbua sana.
Wenda uyu mutama wewe yoba nta mugoye, yari kure yanje cyane.
Yawezekana mzee alikuwa yuko mbali sana.
Yari kure cyane.
Alikuwa mbali sana.
Kubera yari mu ngazi zo hejuru.
Alikuwa ni kwenye ngazi ya juu.
Ariko ngomba ndababwire, kubera twari dufise indero, ntiwapfa kwiruka ku mwungere hovyo.
Lakini nataka niwaambie, kwa sababu tulikuwa na adabu. Ulikuwa ukimbii tu kwa askofu ovyo ovyo.
No, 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 no.
Hapana.
Ariko abakozi b'Imana bavuga butumwa abazi ico gihe narabagoye cyane.
Lakini watumishi wa Mungu wa injilisti wakati huo nilikuwa nawasumbua sana.
Nambira ku bakozi, nimunsengere ndonke Mpwemu Yera.
Nilikuwa naenda kwa watumishi wa Mungu. Nawaambia mniombee nipate Roho Mtakatifu.
Ndifuza Mpwemu Yera.
Nimupate Roho Mtakatifu.
Simfise Mpwemu Yera.
Najisikia sina Roho Mtakatifu.
Abakozi bakama bansengeye.
Watumishi wananiombea.
Baransengeye cyane.
Walikuwa wananiombea sana.
Nari nsengeye cyane ku ruhande rw'iwanjye, kuko nagiye gutahura cyane ko Mpwemu Yera niwe azotuma umuntu aja mw'ijuru.
Kwa sababu nilijiombea upande wangu sana. Kwa sababu nilikwenda kuelewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye atakufanya uende mbinguni.
Udafise Mpwemu Yera ntuza mw'ijuru.
Kama huna Roho Mtakatifu hautaenda mbinguni, utabakia hapa.
Uzosigara ngaha mw'isi. Inzamba izovuga ntuzoyumva, kuko nta Mpwemu Yera abigushiramwo ufise.
Parapanda italia, hautaisikia kwa sababu utakuwa hauna Roho Mtakatifu ambaye anakuwekea ndani yako.
Amen.
Amen.
Mpwemu Yera turamukeneye.
Ndio Mtakatifu tunamhitaji.
Rero hakabaho n'abandi abafise Mpwemu Yera akamwanjanjwako, ugasanga ariko arasamara.
Ndipo sasa kutawezekana wengine ana Roho Mtakatifu anazubaa, ukakuta yupo anazubaa.
Mpwemu Yera nawe, ijambo ry'Imana riratubwira, Imana yabwiye abo kuri Nowa ngo Mpwemu wanje ntazokwama aranyinyurana n'umuntu w'inyama n'amaraso, kubera yuko ari umuntu gusa.
Roho Mtakatifu naye, neno la Mungu nalo linatuambia kwamba ambao Mungu aliwaambia watu wa Nuhu, roho wangu hataendelea kupigana na mtu mwenye damu na nyama, kwa sababu ni mtu tu.
Mpwemu wanje Mpwemu w'Imana ntashobora kunyinyurana nawe umwana w'umuntu.
Roho wangu, Roho wa Mungu hauwezi kupigana na wewe mwanadamu kama usikii.
Utumva, ugarariza Mpwemu arakureka.
Ukiwa unamuasi Roho Mtakatifu anakuacha.
Mpwemu Yera umufise, twarigishijwe kwa Mungu mutama, yaratwigishije cyane, aratubwira Mpwemu Yera atari ahantu hose.
Roho Mtakatifu ukiwa naye, tulifundishwa wiki iliyopita, alitufundisha akasema Roho Mtakatifu kuna sehemu zote,
Aravuga, aratubwira ati no kuza ku ziko ariyo, ugenda mu itwarete Mpwemu Yera muri kumwe, ugenda mu bwogero Mpwemu muri kumwe, ugenda ku kazi Mpwemu muri kumwe.
hata kwenye mafiga yupo. Unaenda chooni, Roho Mtakatifu anakufuata. Unaenda kwenye dusha anakufuata. Unaenda kazini, Mungu Roho anakufuata.
Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Mpwemu wanje nomuhungira hehe?
Neno linatuambia Roho wangu naweza nikajificha wapi?
Mpwemu wawe nomuhungira hehe?
Roho wangu naweza nikamjificha wapi?
Nta namwe mfise Mpwemu Yera.
Hakuna sehemu ambayo unaweza kujificha Roho Mtakatifu.
Nimumwakire rero, abe muri mwebwe.
Mpokee sasa, awe ndani yako.
Turabahaye kaze, turabahaye kaze.
Nawapa karibu, tunawapa karibu.
Mpwemu Yera uramufise?
Ibaze mu kibazo, jiulize ndani ya swali lako, jiulize.
Iyumvire. Nagiye nsoma ibice bitandukanye, wavyumvise.
Nimeenda nasoma kurasa nyingi, umezisikiliza.
Amen.
Amen.
Uretse ko Satani benshi yabahumishije amaso, badashobora gutahura ukuntu bashobora guhagarara muri aka gakiza, biyicariye mu mashengero gusa, nk'abantu biyicariye muri otobisi.
Ijapokuwa shetani wengi aliwafunga macho, hawawezi kuelewa, hawezi mtu kusimama ndani ya wokovu. Wanaketi ndani ya makanisa tu, wengine wamejikana kama wanakaa ndani ya otobisi.
Ariko ngomba ndakubwire, uburake bw'Imana buzoza, ubwo Imana izorakira isi, iyi si yose ikavaho, irovunguka.
Nataka nikwambie, hasira ya Mungu itakuja, namna Mungu ataanza kuwa na hasira ya dunia, dunia ikaondoka, itavunjika vunjika.
Uzoba uriho udafise Mpwemu Yera?
Utakuwa wapi kama huna Roho Mtakatifu?
Akira Mpwemu Yera, akira Mpwemu Yera.
Pokea Roho Mtakatifu.
Mpwemu Yera araryoshe.
Roho Mtakatifu ni mtamu.
Ushobora kuba uriko uragenda,
Unaweza ukawa unatembea,
ukaza wumva ariko arakuvugira mu matwi
unasikia naongea ndani ya masikio yako,
ngo aho hantu ntuhace, iyo nzira yireke,
hiyo njia usiipitie, iache, iache.
yireke, hariyo imitego.
Kuna mitego.
Ushobora kuba uri mu isoko, uriko uraraba impuzu,
Yawezekana upo sokoni, unaangalia nguo,
ukaraba impuzu,
unaangalia nguo yako,
uri mu ntuze, impuzu zimanitse,
upo sokoni, nguo ambazo zimetundikwa pale,
hanyuma impuzu yobera umwana wanje kweri.
ndipo sasa unaichunguza ile nguo, hii nguo inaweza kumpendeza mtoto wangu.
Mpwemu Yera nawe, impuzu si rwawe, yireke, ntuyigure.
Roho Mtakatifu naye, hiyo nguo sio yako, iache, usinunue.
Imana yabatumye kwigisha.
Mungu aliwatuma kufundisha.
Amen.
Amen.
Ngo ni Mpwemu Yera.
Huyo ni Roho Mtakatifu ambao tunawaambia.
Turiko turababwira, ushobora kuba umukenyezi, ukagenda mu isoko, ukagenda kwa tayeri,
Unaweza ukawa ni kina mama, unaenda sokoni, unaenda kwa fundi,
aka gashona ni keza.
hii mtindo ni mzuri sana, hii modeli ni nzuri.
Mpwemu Yera ati
Roho Mtakatifu,
umuririmbyi,
Wewe ni mwimbaji, Hapana,
Yireke.
Iache.
Uwo ni Mpwemu Yera.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ndazi ko bibashikira, ndazi ko bibashikira, mukabigarariza mwavyumvise, mubigarariza mwavyumvise.
Najua huwa yanafika. Mara wengine mnayaasi na mnakuwa mmesikia hiyo sauti. Mnawaasi wakati myasikia.
Iyo Ntuyambare n'umunsi.
Hiyo nguo usiivae leo.
Ni ngufi.
Ni ndogo, ni fupi.
Ambara.
Vaa tu.
Satani ambara.
Shetani anakuambia vaa.
Ntuzi ko ari maendeleo.
Si unajua ni maendeleo tu.
Ni maendeleo.
Ni maendeleo.
Ibyo byaba batama baba.
Ni terambere, ni haini ya hawa wazee.
Mpwemu ati
Roho Mtakatifu anakuambia,
uragararije.
hiyo nguo acha.
Uragararije.
Umeasi.
Barabibujije.
Nimeshakataza hiyo.
Kubera ko utoyumvira iryo jwi turagararije.
Kwa sababu kwa nini usitii sauti hiyo?
Ukaca urengako.
Alafu unapita.
Mpwemu Yera aca kureka.
Roho Mtakatifu anakuacha.
Ntanigana nawe.
Hawezi kapigana na wewe.
Arakureka.
Anakuacha.
Kubera mwamugararije.
Kwa sababu umemwasi.
Ntanigana.
Hawezi kapigana na wewe.
Amen.
Amen.
Benshi rero mwagiye mutakaza Mpwemu Yera mu buryo nk'ubwo, kubera ugarariza ntumvira Mpwemu Yera.
Mara nyingi sasa wengi wanaenda wanampoteza Roho Mtakatifu namna hiyo. Kwa sababu umeasi, usimtii Roho Mtakatifu.
Ntashobora no kukubwira ati iyi koti umunsi
Hawezi kukwambia hii suti leo
ntuyambare, uzambara wa munsi.
usiivae. Utaivaa siku nyingine.
Sawa? Barabashitsi
Kutakuwa na wageni.
ibike manze uyireke, nzokubwira umunsi
Itunze. Iache. Nitakwambia siku.
ugaca uyibika.
Unaitunza sehemu.
Uramwumviye.
Umemtii.
Kandi wumva ngo ni ivyiyumviro ngo ni umubiri ukungu hari kubikubwira.
Na wao wakati mwingine unawaza ni mawazo. Labda ni mwili unakwambia.
Ni Mpwemu Yera hari icyo agomba.
Ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu anakihitaji.
Hari uwundi muntu azoba yazanye mu rusengero yamuhaye ikimenyetso akamubwira ati umukozi uza kubona yambaye uku n'uku n'uku ni we bemeze uku n'uku n'uku.
Kuna mtu mwingine Mungu atamleta akiwa amemwekea ishara na kumwambia mtumishi utakayemwona amevaa hivi ndio yako namna hii.
Amen.
Amen.
Mpwemu Yera arakomeye, arakomeye.
Huyo ni Roho Mtakatifu, ni mkali, ni mkubwa.
Jewe Mpwemu Yera ahora ambwira uyu munsi bambara igitenge gisa uku n'uku n'uku, nagenda kugitora ndacambare,
Mimi Roho Mtakatifu ananiambia siku ya leo uvae nguo ya namna hii. Nikienda kukichukua nikajiuliza nikivae?
reka ndacambare ko arico ngoma numva mu icyo Imana yabonye ko nambara.
Kwa sababu nasikia moyoni mwangu kinakuja hata nivae. Ndio Mungu ambaye ameona nivae.
Amen.
Amen.
Ni mu myambaro Mpwemu Yera araza.
Hata ndani ya mavazi Roho Mtakatifu anakuja.
Amen.
Amen.
Utibaza ngo ni ivyiyumviro by'iwanyu.
Wakati mwingine unajiuliza ni maswali ya kwako.
Amen.
Amen.
Mpwemu Yera rero ari hose.
Roho Mtakatifu yuko sehemu zote.
Turatakaza Mpwemu Yera mu bikorwa by'Imana.
Ukimpoteza Roho Mtakatifu katika kazi za Mungu, Roho Mtakatifu tunampoteza.
Mpwemu Yera tukamutakaza. Uyu munsi tumwakire.
Tumpokee siku ya leo.
Uyu munsi umwakire.
Leo siku mpokee.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwibaza ngo ndacyabandanya.
Usifikiri nitaendelea. Nimeshamaliza.
Amen.
Nimeshamaliza.
Ega mwumvise byinshi.
Umesikia mengi.
None mutamba babaza ko yavuze iki?
Si mzee ameshasema mengi.
Erega mutamba yavuze amajambo kandi.
Hata mzee ameshahubiri maneno mazito. Amen.
Mwebwe muba muri hehe?
Mwenye mnakuwa mko hapo.
Yo, nimuze musamara.
Usi unasubaa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndumva Mpwemu ari hano.
Nasikia Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Kandi rero wa muntu nutasamara, ubu nyene ugira umutore, ugira umwakire.
Tena sasa wewe ambao hutazubaa, unataka umchukue, unataka umpokee, lakini Roho Mtakatifu
Ariko Mpwemu Yera azirana n'ikintu citwa icaha.
yeye ni tofauti sana na kitu kinaitwa dhambi.
Caha abagabo, caha.
Dhambi, dhambi havipatani.
Icaha ntibibonana. Nimanze wihane, hanyuma uronke Mpwemu Yera.
Unaungama, anampokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Haguruke mwese.
Simama wote.
Amen.
Amen.
Haguruka mwese.
Simama wote.
Ngomba umuntu agomba kwakira Mpwemu Yera.
Nahitaji mtu ambaye anahitaji kupokea Roho Mtakatifu upya afike mahali hapa.
Abari wazahawe ntabwo Mpwemu yakuza mu bivangizi ngo yambuye n'isi.
Vile tulivyozoea kuja kwa mchanganyiko.
Oya, ikivange n'imisisi, oya, oya, mwihangane.
Hapana.
Umuntu wese amenya ko atararonka Mpwemu Yera, aba ari we umuntu atararonka Mpwemu Yera aba ari we azaha.
Mtu ambaye anajua hana Roho Mtakatifu alimpoteza aje mahali hapa.
Mwese muramufise, mwese muramufise Mpwemu Yera by'ukuri.
Wote mnaye, wote mnaye Roho Mtakatifu.
Nta muntu yamutakaje, nta muntu yamutakaje kwera.
Hakuna mtu aliyempoteza Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aliyempoteza Roho Mtakatifu.
Mpwemu Yera ubu nta twakire igihinda, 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 igihinda kiri hano.
Roho Mtakatifu ndio tunahitaji kumpokea, ama tunakwenda kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kitu ambacho kinashuka, kitu ambacho kinashuka mahali hapa,
Igihinda, igihinda, igihinda cya Mpwemu Yera kiriko kirazunguruka hejuru.
ambacho kinashuka mahali hapa ya Roho Mtakatifu, Ingekuwa heri mtu yeyote akaangalia namna alivyo,
Umuntu wese akaraba akaraba, ariko mumanze musaba imbabazi Imana.
alafu muombe msamaha Mungu.
Uyu ni umwanya w'abatama, umwanya w'abatama bacu batukuriye, turabahaye kaze.
Huu ni muda wa wazee, ni muda wa wazee wetu, tunawakaribisha.
Ijambo ni iry'iwabo.
Neno ni la kwao.
Karibu cyane, Imana ibahe umugisha.
Karibu sana wazee
Abumvise amajambo y'Imana mwese kandi mukaba mwayakiriye, mwakiriye Umwami Yesu, Imana ibahe umugisha mu izina rya Kristo Yesu, amina.
waliosikia maneno ya Mungu wote na kuyapokea. Mmempokea Yesu. Mungu awape baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mpwemu Yera manuka manuka, Mpwemu Yera manuka manuka, Mpwemu Yera manuka manuka, imitima yacikiye. Haleluya, shimwa Yesu. Mpwemu Yera manuka manuka, Mpwemu Yera manuka manuka, Mpwemu Yera manuka manuka, imitima yacikiye. Fungua moyo wako mahali ulipo, fungua moyo wako, mpe moyo wako Kristo, mwambie nisamehe makosa yote na dhambi, mwambie akusamehe.
Ugura umutima wawe aho uri, ugura umutima wawe, umuhe umutima wa Yesu Kristo. Ubwire ati mbabarira ibyaha byanje byose nakoze. Umubwire akubabarire.
Tunaomba mchungaji Sabuni
Turasenga, saba umukozi w'Imana Sabuni
aombe Mungu awasamehe watu wote, pamoja na kuomba nguvu za Roho Mtakatifu.
asaba Imana ibabarire abantu bose no gusenga inkomezi za Mpwemu Yera.
Amen.
Amen.
Ha. Ha.
Asante Bwana Yesu. Watu wako tunanyenyekea,
Yes.
nafsi hizi na roho hizi ziko mbele ya uso wako
Kwa jina la Yesu.
Bwana. Angalia mapito yao,
Takatifu.
sio hawa tu, hata wale ambao kujitambua.
Takatifu.
Waangalie e Bwana kwa jicho ya huruma, wao walio juu ya mbingu na nchi, uliye juu ya nafsi na roho na miili yote,
Takatifu. Shuka. Fungua vilivyofungwa vyote. Fungua.
tunajitiisha mbele yako, tunakuinamia
Takasa roho za watu, mioyo ya watu. Takasa kwa jina la Yesu.
ingia ndani ya mioyo, takasa kwa ile damu iliyomwagika, wapate kibali cha kupokea neema ya leo, maana ni ahadi yako kwa ajili ya watumishi wako.
Yes. Haleluya.
E Bwana, wamekubalia kwamba kuna sehemu wamefarakana na Roho wako, wamefarakana e Bwana, roho kumcha Mungu, roho shauri, roho yule ambaye Bwana ni juu ya watu, roho hekima na maarifa, wamefarakana sehemu kwa sauti zako kutokusikia. Bwana, nawaona sisi si bora kuliko wao, nao vile vile uliwachagua. Damu yako ina kazi, inanena mema hata leo kuliko yao. Damu yako Bwana ikawatakase, walizie Bwana kama ulivyoturizia.
Yes.
Tumesimama hapa kama watumishi wako tuliyepokea neema hiyo, nao wanatamani. E Mungu, watafanyeje? Kwa sababu anaingia anatoka, anaingia anatoka, lakini ulisema mkinitii mimi nitaomba Baba na ataagiza yule Roho na atakaa ndani yenu milele.
Kwa jina la Yesu,
Rabasaka yanderebo liposeke yeterebo yeterabayande yenerebo sayamayata. Baba, shusha rehema zako kwa watu wako, takasa mioyo hii, takasa Bwana nyumba hizi ambao wanasema ni hekalu la Roho wako Mtakatifu, ili awe na makao ya ajabu, ndio wakatakaswe.
kwa jina la Yesu Kristo. Kila moyo ulio tayari uvuviwe na nguvu za Roho Mtakatifu tangia sasa, watu wapate vipawa na karama za Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha, wapate nguvu za kuona na kuonyeshwa kwa jina la Yesu.
Utakaswa wa damu ya Yesu, ili kwa neema ya kupokea yule Roho wako Baba, watakase katika jina la Yesu naomba. Asante kwa kukubali, asante kuwaizia, asante e Bwana, kwa sababu ni wewe utakasaye. Damu yako inene mema tena juu yao, usiwahesabie yale makosa na zile dhambi, ili wakapokelewe, maana wana kiu na njaa ya kupokea kile umekiwaandalia leo, katika jina la Kristo utakasaye Baba na Mwana uliowarizia kuja mahali hapa, tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, wagonjwa wote jiandae, jiandae wagonjwa wote, tuombe kwa ajili ya magonjwa.
Oh, ndiyo Bwana.
Magonjwa apate kutoka kwa jina la Yesu, kwa sababu nguvu hii inatokana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo Bwana.
Kama una mtu ambaye unajua ni mgonjwa, ni rafiki yako, ni mke wako, ni mtoto wako, kaa mbele za Mungu, utulie, halafu ombe kwa maneno yafuatayo ukisema: Baba, kwa jina la Yesu, ninataka mgonjwa wangu nikute leo amepata afya.
Oh, ndiyo. Baba, kwa jina la Yesu. Ndiyo.
Ninaomba nisikie habari kwa simu, mgonjwa wangu yuko mbali, amepona.
Ndiyo.
Omba kwa moyo wako katika roho huyu huyu ambaye ana uponyaji.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Ndiyo.
Yesu Baba, kwa jina la Yesu tunaombea watu wote wako hapa na walioko mbali, kwa jina la Yesu wapate kupona magonjwa ya mwili na roho, magonjwa yasiyo aliyosindikana kutibika, magonjwa aliyoshinda waganga, magonjwa aliyekisiri, magonjwa sugu.
Ndiyo. Ndiyo Bwana Mwokozi. Oh. Unawaona. Ndiyo. Waponye. Ni kweli. Ni kweli. Ndiyo Bwana. Oh, haleluya.
Kwa Yesu Kristo tuna imani ya kwamba wewe ni
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana, tunaomba ndani ya
mganga mkuu.
Haleluya.
maisha ya watu katika jina la
Amen.
Amen.
Yesu.
Wewe ni mganga mkuu
Haleluya.
Ndiyo.
unayeinua walioanguka wakatembea tena.
Ndiyo.
Haleluya.
Ndio maana na mtumishi wako Sabuni yuko hapa leo,
Haleluya.
Ndiyo. Asante.
umemponya.
Asante.
Tunaomba uponyaji katika roho ushuke mahala ambapo kuna mgonjwa apate kupona.
Asante. Ndiyo. Asante. Ndiyo imekuwa.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Tunaomba uponyaji Bwana, tunaomba uponyaji Bwana,
Ndiyo.
Asante Mungu.
tunaomba uponyaji Bwana.
Ndiyo Bwana Yesu.
Tengeneza mahali pameoza ndani ya miili ya watu. Kama kuna mtu na maini yake ana shida, kama kuna mtu na mafigo yake yana shida, kama mtu na moyo wake una shida, kama kuna mtu na mapafu yake yana shida, kama kuna mtu na macho yake yana shida, kama kuna mtu ana sehemu zake ni shida, wamama wanaoingia katika hedhi wasitoke.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Asante. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Baba, leo tunatangaza uponyaji wa maeneo yote ya miili ya watu.
Ndiyo.
Watu wapate kuponywa, watu wapate kupona, watu wapate kupona, watu wapate kupona.
Amina. Haleluya.
Wababa wapone, wamama wapone, vijana
Wapone. Ndiyo Bwana.
Asante Bwana, asante Mungu.
wapone, wasichana wapone, watoto wapone, hedhi zikauke kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ndiyo.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Mwenye imani yeyote apokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Mwenye uwezo wote wa imani afike nyumbani wa kwake, nyumbani wakimuona wapone kwa jina la Yesu Kristo, wapone kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Amen.
Hebu rudi kwenye kiwanja chako ukisema nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona.
Ondoka umepona, ondoka umepona.
Wamepona kwa jina la Yesu.